إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumwogopa Allah Azza wa Jalla, tukifahamu kwamba kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee kabisa ya mwanadamu kufanikiwa katika maisha yake ya dunia na akhera, ambako kuna maisha yana mwanzo hayana mwisho. Ndugu zangu katika imani, tutumie dakika hizi chache insha Allah kuzungumza au kukumbushana juu ya yale ambayo yatufaa sote Waislamu kukumbushana, kwa sababu dini hii ya Allah ambayo ni dini yetu ya Uislamu tayari imeshakamilika. Lililobaki sasa ni kukumbushana kwa pale ambapo tunahisi mwenzetu au wenzetu wanakwenda katika njia ambayo sio. Na katika ukumbusho wetu wa leo insha Allah tutakumbushana juu ya kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an. Ndugu zangu, Qur'ani ni nuru. Tukizungumza nuru, maana yake ni kitu ambacho kinang'aa au kinaondosha kiza. Kwa hiyo yoyote ambaye atashikamana na Qur'ani, basi huyo tayari yupo katika nuru. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakileta kitabu hichi, akakiita kwamba ni nuru, akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiye mwalimu wa kufahamisha watu au wafuasi wake kitabu hichi, naye akaitwa nuru. Na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nuru. Kwa hiyo nuru tatu hizi zote tumetunukiwa kuwa nazo sisi Waislamu. Vipi utamfahamu Allah? Vipi utamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi lazima tushikamane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika baadhi tu ya faida au yanayopatikana kwa walioshikamana na kitabu cha Qur'an, Mtume anasema iqra'ul Qur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'a al-ashabi, isomeni Qur'an, muifahamu Qur'an, kwa hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni muombezi kwa huyo aliyoifanyia kazi. Lakini kwa masikitiko makubwa sana kwamba sisi baada ya kuambiwa tuisome Qur'ani, ndiyo mwanzo kabisa tunajitahidi kuikimbia Qur'ani, na bado tunaona ni jambo la kawaida tu kutambuliwa kwa Allah. Yaani wewe Muislam, ili kumtambua Allah lazima ufate kitabu, lazima ukijue kitabu. Lakini ndio mwanzo sisi tunatafuta vichaka vya kujitia ili tukae mbali na kuifahamu Qur'ani. Na ikafika wakati kwa Waislamu wenyewe walioletewa kitabu hichi cha Qur'an wanaona kwamba kuna aya zinawahusu watu fulani na kuna aya wao haziwahusu. Kwa mfano, kuna aya Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Aya ya zina iliyokuja kufahamisha uharamu wa zina, basi inaonekana kwamba aya hii inawahusu zaidi wale ambao wanakaa mbele wakiwaeleza wenzao juu ya kumwogopa Allah, na wale wengine hujiona kwamba wao haiwahusu. Na si lazima kwamba wao wajitokeze waseme sisi haituhusu hiyo. Kukataa kuipinga aya hii na aya nyingine ni kuto kuzitekelezea ile amrisho lake. Kwa hiyo Qur'ani imekataza moja kwa moja swala hili, imekataza zinaa, lakini pia imekataza sababu ambazo zitasababisha zinaa kutokea. Leo unaweza kuwapata watu wamekaa vishungu, wanawake na wanaume, wanapeana mikono kwa visingizio ambavyo wao wenyewe wanavyo. Pengine ni wafanyakazi wa sekta moja, lakini pengine wao hawakujibehave, kujiweka katika maisha ambayo kwamba wao wanaonekana kwamba ni watu wa dini. Yaani ufahamu wetu leo umetujenga Waislamu matabaka tabaka, kwamba kuna tabaka hili ni watu wa dini, kwa mambo fulani haramu, lakini sisi wengine si haramu. Huu ndio mtihani ambao tunao. Kwa hiyo watu wakapeana mikono, watu wakakaa, wakazungumza, wakafanya yote mpaka kufika kuzini sasa. Lakini baya zaidi, kuna wazinifu tayari wameoa. Yaani mpaka mtu kashaoa bado ni mzinifu. Huyu aliyozini kabla ya kuoa hapewi dharura, lakini wewe kushaoa. Kwa sababu gani? Kwamba anaona kwamba ile aya yeye, kwa sababu yeye si ustazi, sio shekhe, si mwalimu wa madrasa, hiyo haimuhusu. Mtume anasema mkifahamu Qur'ani hii, ukaishi katika maisha ya Qur'ani, itakuja siku ya Kiyama watu ambapo watababaika, watahangaika, hawajui wafanye nini. Wewe inakuja Qur'ani inakwambia wewe ni wangu na hakuna kitakachokufika. Watu wamechanganyikiwa. Allah anasema siku ambayo yauma tara almu'minina walmu'minati, siku ambayo yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab.
Siku hii ambayo watu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watawaita wale walioamini, tusubirini na sisi tufaidike na nuru yenu. Watu waliambiwa siku ya Kiyama kuna hili na hili na hili, lakini hawakuamini. Hawakuamini kwa sababu, si kwa sababu walisema hatuamini, si kweli. Hawakuamini kwa maana hawakujitayarisha na chochote. Kwa hiyo kama hawakujitayarisha na chochote, ina maana hawakuamini. Tusubirini na sisi tupate nuru, mwangaza. Na yasemekana tafsiri kwamba hili ni eneo la sirati ambalo Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kwamba kila mtu atafikia hilo eneo, lazima apite. Wamefasiri wanazuoni kwamba sirati ni nyembamba mno, inakata kuliko wembe, lakini isitoshe kuna kiza na chini kuna kalakili, makoleo, mandoana ambayo hayatulii. Hapa watu watakiwa wapite. Tusubirini tupafaidike na sisi hiyo nuru yenu. Qila rji'u waraakum faltamisu nura, rudini, nendeni mkatafute yenu nyuma huko, maanake rudini duniani. Kama fursa ya kurudi duniani ipo, rudini mkatafute nanyi mwangaza wenu, mje mjimulikie hapa mpite. Kwa hiyo zilzala hii, tafrani hii, balaa hii, huyu yeye aloshikamana na Qur'ani hatokutana nayo. Kuna watu wanatuambia mashekhe wetu kwamba mpaka wataulizia, mbona tuliambiwa kuna sirati, si hatujaiona, kama ushapita saa ngapi? Kwa sababu yeye alijishika, akajizuia, akapita katika njia ambayo Allah anaitaka. Na ni ipi? Ni kushikamana na kitabu cha Allah. Leo Qur'ani imebakia fashion ya kurushiana vipande, vipicha vya Suratul Kahfi siku ya Ijumaa au kuweka status. Leo Ijumaa Karim, leo hivi hivi hivi. Uislamu hauko kwenye status. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko kwenye moyo, sio kwenye status. Usihashue watu wala ukajidanganya nafsi yako kwamba uonekane kwamba wewe ni shekhe, kwamba wewe unajua sana, kwamba sisemi kila anaweka status za dini kwamba ni katika hawa. Wengine wanaweka kwa nia safi ya kufahamisha, lakini wengine ni kufuata mkumbo. Leo Ijumaa anaweka Ijumaa, ikiwa Jumapili anaweka nyimbo za Jumapili, ikiwa Jumatatu anaweka Jumatatu, leo kuna mechi anaweka mechi, kila kitu. Kwa hiyo yeye haeleweki, hajakubali maisha yake ni yepi, anachanganya changanya tu. Muislamu yumo, Mkristo yumo, kafiri yumo, tunachanganya changanya tu maisha yetu. Kwa siku ambayo watu watapata shida hiyo, wewe hautokuwemo. Tushikamane na Qur'an. Tukishikamana na Qur'ani itakuja hiyo ni mwombezi siku ya Kiyama. Allah anasema katika Qur'ani hiyo ambayo tushikamane nayo, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Na Ijumaa zilizopita nilipata kuzungumza kuhusiana na ucha Mungu, kwa ufupi nilizungumza wacha Mungu kwamba Qur'ani ndio mwongozo wao. Hasa utaongozwaje na kitu usichokijua? Utaongozwaje na kitu usichokifahamu? Bila shaka kuna mahitajio maalum ya watu kufahamu kitabu chao. Usiridhike na ulivyo. Haujakatazwa kuishi maisha ya ujana, ukavaa vizuri wanavyovaa watu, ukaenda sehemu ambazo hazimuudhi Allah, lakini wewe zinakufurahisha. Hatujakatazwa kula vizuri, hatujakatazwa, lakini basi haya ya muhimu tuyafahamu. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadil muqtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailil alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nawahusia tena kwa mara nyingine kumcha Allah, na nawahusia kushikamana na kitabu cha Allah ambacho ni Qur'an. Leo imekuwa ni fashion kuandikwa maandishi humu na kuwekwa katika misikiti, katika makabati haya ya msikiti, ikawa imepangwa vizuri, ndio kilichobakia tu. Hiyo ndio staili ambayo ipo, tunaiona misahafu, lakini yule aliyebahatika pengine anao nyumbani lakini haufungui, akibahatika sana sana akafungue Ijumaa hata Ijumaa. Na mwingine alipokuja msikitini hapa leo kapata kidogo ndio imetoka, lakini wengine toka alipofunga msahafu kwa ajili ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani 12 pale amefunga mpaka leo hana habari ya Qur'ani kabisa. Hawa ni wale ambao wanajua kusoma Qur'ani, hawa wanajua wao, lakini hawana habari nao. Lakini wapo ambao hawajui kabisa na wana umri kwamba wao sheria tayari imeshawakamata, ni balighe, lakini wengine wanawake, wana watoto, lakini kuna wengine wana wajukuu hawajui Qur'ani na wanaona kwamba wao wako salama, wana udhuru, hawastahiki kuchukua juhudi yoyote, wapo tu wameridhika na maisha yao. Ukiwauliza maisha ni magumu. Hilo ndio ambalo tunalikamata na tunaling'ang'ania. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume alisema, ya rabbi, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika ya watu wangu wamefanya Qur'ani ni kitu kilichohama, wamehama kwenye Qur'ani, wamehama kwa kila kitu. Mwanzo walihama hawaifanyi kazi, sasa hivi wamehama hawaisomi kabisa, na sasa hivi wanapoendelea hawaijui kabisa. Kila mmoja anawaza kupata maendeleo ya kidunia kati yetu sisi, ndicho tunachokiwaza. Kuna nchi moja ambayo sitaki kuitaja jina lake, ni nchi ambayo ina asilimia karibuni 99 mpaka au 95 ya Waislamu. Ni nchi moja ina maendeleo sana ya kidunia. Walivumbuliwa, kiongozi wao wa nchi anaendesha vizuri nchi yao, alileta katika kuhitimisha miaka fulani ya tangia kukaa au katika sherehe za nchi, alikuja akavumbua au akaleta moja meli kubwa mno, meli kubwa sana. Watu wakawa wanasherehekea katika fukwe za bahari. Sasa kuna waandishi wa habari, na hapa ndipo nitakapokamata mimi, wanawahoji watu, ni nchi ya Kiislamu wallahi, wanaulizwa vijana wa Kiislamu wana umri hawapungui miaka 25, unaijua Suratu Ikhlas? Hajawahi kusikia, hajawahi kusikia hilo neno, hajawahi. Sio kwamba hajui tu, yani hajapata kusikia, hajui hata ni nini Suratu Ikhlas nini, hajui. Anaambiwa unaweza kusoma Suratu Ikhlas kwa lugha zao, anaambiwa. Na si kwamba ni mgeni, anaifahamu lugha ya mwandishi wa habari anaifahamu, lakini hajapata kusikia. Na ndio tunavyoishi sisi leo, ndivyo tunavyoishi sisi leo. Majumba yetu, familia zetu, watoto wetu, wake zetu na sisi wenyewe, ndio maisha tunayoishi haya. Hatuna habari na maneno ya Allah. Lakini tusizani kwamba tuko salama. Hatuko salama ndugu zangu. Hata tuoneje, hatuko salama. Kwa sababu Qur'ani ndiyo ambayo imefafanua kila kitu katika maisha yetu. Lau kama tungeshikamana nayo. Ni Qur'ani iliyosema wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Ni Qur'ani. Ni Qur'ani ambayo watu wana matatizo leo, watu wanasumbuka, wanahangaika, maisha ni magumu, hii hana kazi, hana baraka katika maisha yake. Ni Qur'ani ileta suluhisho.
Umezongwa, huna cha kufanya. Istaghfiru rabbak innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwali wa banina waja'al lakum jannati waja'al lakum anhara. Ni Qur'ani kwamba mimi nimejikwaa wapi? Mimi nimekosea wapi? Qur'ani Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Watu wanalalamika hakuna mvua, hakuna joto limepanda, maisha yamekuwa magumu, vyakula havipatikani, mimea haizai, na ikizaa ina nini? Na wadudu. Fakultu astaghfiru rabbakum, takeni msamaha. Ni Qur'ani nasema hivyo, innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara, mvua itanyesha kwa vipindi, kwa utaratibu mzuri ambao hautawaathiri, sio zile mvua za kuhamishana. Watu wanasema mvua neema, nyingine si neema, nyingine ni adhabu. Ni mvua ambao au ni maji yaliyowagharikisha watu wa Nuhu. Nuhu aliposema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, Allah anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amri qad qudir wahmalnahu ala dhati alwa'i wa dusur. Ni Qur'ani. Sasa hatunayo sisi, hatuna habari nayo sisi, hatuishughulikii sisi, bali tumekataa sisi kuisoma, na hata watoto wetu hatutaki kuwasomesha. Tutakuwa wapi na maisha mazuri? Tutakuwa wapi na maisha mazuri? Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu umedhihiri. Ni Qur'ani hii. Sasa ukiona hayo sema kwa nini basi mtakaa kishungu? Kama ni kijiji, kama ni nchi, ni dunia mtakaa, tumekosea wapi? Maneno ya Allah ambayo ni utaratibu kaeka sisi tuufate, ametueleza tufanye hivi. Jamani, tulikopita siko, tunarudi tunapita njia hii. Tunamtaka Allah msamaha, tunaelekea kwake. Qur'ani na hatujui sisi. Katika aya nyingine Allah anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan. Allah anasema anapiga mfano kijiji fulani ambacho kilikuwa na neema. Sasa hapa tunaona jinsi wakati watu wanapokufuru neema za Allah, wanapozikufuru neema za Allah, tumemkosea Allah, tumekufuru, wakapewa adhabu. Sasa tukiyafahamu haya, tutaishi katika njia ambayo imetakiwa sisi tuipite. Yamo mengi, wala sina elimu mimi ya kuweza kuyazungumza nikafikia hata thumni ya kuyazungumza, sina. Na hata aje huyo ambaye anayo hawezi kuyafikia hata robo yaliyomo ndani ya Qur'an. Ni mengi, hatuwezi kuyafahamu hivi tu, lakini ni Qur'ani. Allah anasema ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mnadhani mtakaa tu hivi hivi mseme mmeamini msipewe mtihani? Hapa unajifunza nini? Wakati utakapofikwa na mtihani, umefiliwa, umefukuzwa kazi, umesingiziwa janga na una uhakika hujafanya, basi ni mtihani. Allah anakuangalia, anakuangalia vipi utasubiri. Na nimesoma aya hapa, Allah anasema wal asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Akasubirishwa, akasubiri, wakahusiana, bwana we, yaliyokufika hujayafanya, lakini fasbir, fasbir sabran jamila, subiri, subira ni njema, subiri, Allah atakuwekea sawa, atakupa njia. Ni Qur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ni Qur'ani. Maneno ya Allah haya ambayo sisi hatuna habari nayo, sisi hatuyajui. Huyo alobahatika sana sana kwenye gari yake, alhamdulillah, afadhali anatia CD au ameweka, anawasha Qur'ani kwa siku ya Ijumaa, afadhali hiyo siku moja anaweka anawasha, hajui kinachoendelea, ipo tu inasoma, haelewi chochote, haelewi kuisoma, haelewi tafsiri, hazingatii chochote.
Wa minhum man yastami'u ilaika hatta idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa. Wamehudhuria, wanasikilizishwa, wanafahamishwa, lakini kwa sababu hawazingatii, baadaye wanaulizana madha qala anifa, alisema nini vile pale? Hana habari yeye. Tumalize hutuba yetu, haya hayamalizi. Tumalize hutuba kwa upande mwingine mdogo ambao niwahusie ndugu zangu ambao wanakabiliana na hii hali, ambao ni walimu wa madrasa hawa. Wanakabiliana na jopo au wimbi la watu kukimbia madrasa, vijana wadogo wadogo wanatoroka madrasa, hawana habari ya Qur'ani kwa sababu walizosababishwa na wazazi wao. Wazazi wao wamekwenda kuang'oa madrasa, kwa hiyo madrasa ni tupu, vimebakia vitoto vya nasari vina miaka 7, 8, huyo ndio mkubwa huyo, ana miaka 13, yeye ndiye mkubwa. Kwa hiyo ninachowahusia kwamba tuendelee na hii kazi hata kama wenzetu hawajali. Tuendelee na kazi huku tukifahamu kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule anayesoma Qur'ani akaifahamu na yeye akaifahamisha. Matusi unaotukanwa na wazee kwa sababu ya kuwasomesha watoto wao, stahamili. Kupigwa, kuzushiwa, kutafutiwa sababu yoyote wewe ya kupotezwa, stahamili. Ni maisha haya, yatamaliza. Kila mmoja atakwenda kuona kile alichokichuma. Insha Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منها والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منها والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.